Hey guys, mambo, karibuni tena katika channel yangu. Kama ni mgeni hapa na mara ya kwanza kusikia sauti hii, mambo, naitwa Haika na napost videos hapa YouTube kila wiki. Katika video ya leo nitaelekezeni namna ya kutengeneza jam ya matunda damu. Yes, tuko katika msimu wa matunda damu, kwa nimeamua niwaelekezeni namna ya kutengeneza jam yake nyumbani tu. Kama mnavyoona hapo, utasafisha matunda yako vizuri. By the way, matunda mimi naita matunda damu. Sijui wewe unahitaji, comment hapo chini kama una jina lingine tofauti. Utayasafisha, utayakatakata, hatutamenya maganda hapana. Utayakatakata tu, utatoa ile mbegu ya ndani. Baada ya hapo utaweka kwenye sufuria, alafu nimeweka sukari. Sukari mimi nimeweka katika hayo matunda, nimeweka sukari kombe kimoja. Umeona, nikaweka na maji ya limao, nikatumia na hiki kiungo kutoka kwa MMTD. Niteka kidogo tu kama mnavyoona hapo. Kama hauna hiki kiungo unaweza ukaweka cinnamon, yes, mdalasini kidogo, ama unaweza ukaweka iliki kidogo, lakini hiki kiungo chenyewe kimechanganywa vizuri viungo vyake, kwa hiyo kinaleta ladha nzuri kwenye hii jam. Baada ya hapo utachanganya. Hapo sijaweka bado kwenye jiko, kwa hiyo nikachanganya, nikachanganya, utaona itaanza ku sweat kama kutoa hivyo na nilio maji maji hivyo. Sijaweka maji ya aina yoyote, ni sukari tu niliongezea na ile limao kidogo pamoja na kiungo. Baada ya hapo sasa utaweka jikoni. Ukishika jikoni utaanza kuchanganya. Huku unachanganya utakuwa una bonda bonda, yani unaibonda bonda hivyo. Mimi kama mnavyoona hapo nikachukua hiko kijiko ili niweze kuilainisha vizuri, kwa sababu inaendelea kulainika, kwa hiyo unaendelea kuisaidia. Yani hakikisha moto wako sio mkali, ni mdogo kabisa. Baada hapo utaona inakuwa uzito hivyo. Ili kujua iko tayari, utachukua sahani ama kibakuli utaweka, hakikisha haichuruziki na kuwa iko kama hivyo, yani ina stick, haichuruziki. Unajua iko tayari, utaweka pembeni, utaiacha ipoe kabisa. Ukishapoa kabisa sasa ndio utakapoiweka kwenye kikontena chako ambacho utahifadhia sasa kwenye fridge. Hii jam unaweza ukaipambia kwenye kupamba biskuti zile za jam, unaweza ukaipakia mkate pia, hata wapambaji wa keki wanaweza wakaitumia. Kama mnavyoona hapo, mimi nilipaka kwenye mkate siku hiyo hiyo, nikaipaka kwenye mkate kama hivyo, unakunywa na chai. Asanteni sana kwa kuangalia video hii. Kama umeipenda usisahau kulike na ningependa kujua tunda damu, haya matunda kwenu ama kwako unayahitaje? Tutaonana tena wiki ijayo. Bye bye.